Taasisi ya Bill na Melinda Gates imetenga dola milioni 350 za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 777, kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo, afya na mifumo ya kielektroniki ya upatikanaji wa taarifa hapa nchini.
Mpango huo umetangazwa Ikulu jijini Dar es Salaam na mwenyekiti mwenza wa taasisi hiyo Bill Gates katika mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Bill Gates amesema taasisi yake itashirikiana na Tanzania katika kuimarisha sekta ya afya, ambapo kiasi cha fedha hizo zitaelekezwa katika miradi ya afya ikiwemo kupunguza vifo vya uzazi na kukabiliana na ugonjwa wa malaria, kuimarisha lishe na kukabiliana na utapiamlo.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Bill Gates kwa mchango mkubwa anaoutoa na taasisi ya Bill and Melinda Gates katika miradi mbalimbali hapa nchini.
Zaidi ya milioni 350, dola milioni 350 milioni zitahusika kwenye afya, kwenye kilimo, na kwenye kilimo wana hela nyingi tu, pamoja na mambo ya financial. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Ameamua mwenyewe kutuletea hizi fedha na anasema tunaenda vizuri. Kwa hiyo ameona hana mahali pengine pa kuzipeleka hizi hela, anazileta Tanzania kwa sababu tunajua kuzitumia, na hasa kwa sababu hata sheria zetu tumeamua kubana mafisadi, kwa sababu hataki hela yake anaihangaikia kule, halafu inakuja hapa inakuja inatumika ovyo. Tumemweleza hatua zetu na amekuwa akizisikia, anaziona hatua tunazozichukua za kupambana na ufisadi. Anafahamu maana ya kutumbua majipu, tumekuwa tukitumbua ya watumiaji wabaya wa fedha. Kwa hiyo kwa ujumla amesema ataendelea kutusaidia na amepanua wigo zaidi wa kutusaidia, na sisi tunamshukuru sana, tunawashukuru sana. Alimtuma mwanzoni tu nilipoingia ofisini mwaka jana, nafikiri tulipomaliza tu kuapishwa, alimtuma mke wake. Leo amekuja mwenyewe.
Rais Dr. John Magufuli amekuwa na mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Amy Patterson, ambaye amesema Marekani inatoa fedha za nyongeza shilingi bilioni 499 katika mwaka ujao kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini.
Kwa upande wake, Rais Dr. Magufuli amemshukuru Balozi Patterson kwa mchango mkubwa ambao Marekani imekuwa ikiutoa kwa Tanzania na kusema kuwa serikali itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano wake na serikali ya Marekani.